Kila mtu ashinde mechi zake.
E bana, hii ni chapter nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out nyingi sana zije kwenu nyinyi wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, umetisha sana, lakini pia kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakusogezea karibu. Mimi naitwa Nicky Tozi. Na wakati unaenda kufungulia kurasa nyingine ambapo hapa tunaendelea na kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza kupitia video hii ambayo unaitazama. Video hiyo ilikuwa ikiwashauri vijana wenzangu kufanya kazi, waache kulalamikia serikali yao, na tuliona kila mtu alikuja naye akatoa maoni yake. Wengine walipendezwa na kitu ambacho Diamond alikizungumza, lakini pia kuna wengine hawakupendezwa na kile ambacho Diamond alikizungumza. Nadhani wengi wao, nadhani si kwamba hawakupenda kile ambacho Diamond alikizungumza, bali hawakupenda namna ambavyo Diamond aliwasilisha ujumbe ule. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mwigizaji wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania, na mzungumzia Irene Uwoya, naye amekuja akaandika ujumbe mrefu sana ambao unashabiana na kile ambacho Diamond alikizungumza, japo yeye ameweka kwenye mfumo wa Biblia. Irene Uwoya kupitia ukurasa wa Instagram ameandika hivi: Mambo watu wa Mungu, nilikuwa nataka kulala ila nimesikia kitu kuongea na nyie. Kama ambavyo mnafahamu, Irene Uwoya ni mama mtumishi siku hizi. Sasa akaendelea kwa kuandika, najua wengi tunatamani maisha mazuri, afya njema, ndoa za baraka, lakini nataka niwaambie kitu. Kila kitu unachoomba hakikisha unakiishi. Mfano, ukiwa unaomba afya njema, hakikisha unalinda afya yako. Haiwezekani unakesha club na pombe kama zote na mashisha, bangi, sijui sigara, alafu unaomba Mungu afya njema na kuhakikishia utakufa. Pia huwezi kuwa unataka maisha mazuri lakini haufanyi kazi wala ujiongezi kutafuta, unasubiri miujiza ya kupata maisha mazuri, na kuhakikishia utakufa masikini. Omba, piga goti, ila jitume. Na wale wadogo zangu au dada zangu ambao wanategemea wanaume kuishi na wanaamini watafanikiwa, na kwambia amka kwenye hiyo ndoto, haitakaa itokee. Mungu anabariki kazi za mikono yetu na imeandikwa. Sasa ufanye kazi, hizo baraka zitatoka wapi? Utaongwa sana mno, ila hautapiga hatua, utaishia kuenjoy tu, mafanikio hautayaona. Tumepita huko, amini nakwambia, bila mwenye kujituma umekaa tu, sahau mafanikio. Ukiomba ndoa njema, basi matendo yako yaongee. Sio unakesha kanisani unaomba Mungu akubariki mume bora, alafu ukitoka upo klabu juu ya meza unatukana watu, unadharau, huongee na watu vizuri. Nakwambia mambo yako yatakuwa hayana kazi. Usijidanganye kuwekewa mkono umemaliza ni uongo. Bila kujituma na kukubali njia zako, amini kwamba huyo mume utamsikia kwenye bomba, labda utapata mtafanana tabia, sio kusudio la Mungu. Nilitaka nikwambie tu, chochote unachotaka Mungu afanye kwenye maisha yako kiendane na matendo yako, bila hivyo utapoteza muda. Mungu anafanya hakika ila kwa wenye juhudi na maombi ya kazi pia. Hakuna muujiza kwenye hilo. Nawapenda sana na mnisamee kama nimeokaza, ila nimesikia Roho Mtakatifu akiniambia niongee na mtu leo. Mungu awabariki sana. Akaandika pale Mithali 20:13, wa Korintho 1, lakini pia akaweka pale mistari ya Biblia kama ambavyo unaweza kutazama. Nadhani mmesikiliza vizuri ama mmesoma vizuri ujumbe wa Irene Uwoya. Ningependa nione komenti zenu hapo chini, mnaonaje? Mmeelewa hiki ambacho amekiandika? Mimi nimesoma hapa, kuna sehemu anasema huwezi ukataka kuwa na afya njema alafu wewe huyo huyo unavuta masigara, unavuta mashisha, unavuta bangi, afya bora huwezi kuipata, au sio? So mimi nimekopi hicho na nimeondoka na hicho. Wewe niambie hapo chini maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Irene Uwoya amekiandika. Hii ni PMTV2, mimi ni Nicky Tozi. Mpaka baadaye, bye bye.